Nani kafanikiwa, nani hajafanikiwa, ni uchaguzi wa nini cha kufanya kwa wakati. Wanasema doing the right thing at the right time, the right place. Fanya kitu sahihi kwa wakati sahihi na mahali sahihi, ndio mtihani ambao anao mwanadamu. Huu ni msimu wa makambi. Mwambie jirani yako ni makambi. Je, tuimbe wimbo gani sasa hivi? Je, huu ni wakati wa nini? Ni wakati wa makambi. Kama kuna shauku yetu ni makambi yetu yafanikiwe. Mwaka jana tulikuwa na makambi yetu ya kwanza ya mtaa mpya wa Luguruni. Wangapi walihudhuria yale makambi angalau siku moja basi? Kupunga mkono waliofurahia yale makambi. Yalikuwa mazuri na yalinoga. Sasa ya mwaka huu, mwambie jirani yako. Mwaka huu sasa ni zaidi, lakini makambi yale yatategemea wewe na mimi. Kwa hiyo kama kuna kitu sasa hivi ndicho cha kufanya, kila mmoja mahali ulipo, kwenye familia, kazini, shuleni, darasani, wimbo ni nini? Makambi yetu. Na panga kutokukosa. Uwe ni kazini, anza mipango ya likizo, mipango ya ruhusa, angalau ndani ya kipindi hicho cha makambi uwe umejiandaa na familia yako, umejiandaa na watu wa nyumbani mwako kuja kuketi kwenye vibanda, sikukuu ya vibanda, bila haraka, bila usumbufu, kuketi miguuni pa Yesu. Je, umejiandaa kiasi gani? Je, unajiandaa kiasi gani kuwa sehemu ya mafanikio ya makambi haya? Je, niko mstari wa mbele au ninajivuta? Kufanya kitu kwa wakati ndio mtihani mgumu. Hata katika maisha ya kila siku, hakikisha kwamba unajua hivi leo Mungu anataka leo nifanye nini? What is the business today? Nini kazi ya Mungu leo nifanye nini? Mungu anataka leo, Mungu akikusikia leo niitumieje? Zamani wakati tuko shule, nimekuishi na kajamaa fulani kalikuwa kana akili. Yeye tatizo lake ni alikuwa very slow. Alikuwa wa kiume. Mimi nasoma shule za wanaume tu na shule za mchanganyiko. Kwa nasoma kwenye shule ya vijana wa kiume pekee yake, shule ya wavulana inaitwa Milambo Boys. Kulikuwa kuna kajamaa alikuwa very bright, lakini alikuwa very slow. Mpaka alipewa jina, alikuwa anaitwa Mnyoo. Hivi umeshamuona mnyoo akitimua mbio? Eh? Tatizo huyu jamaa alikuwa ni mzito sana. Yaani hajawahi mahali popote hata siku hii. Mkiwa darasani kengele ikitoka ikigonga ya kutoka, mnatakiwa mtoke darasani mwende bwenini mkabadili nguo, wale ambao wako zamu waje dining wasevu chakula, kengele igongwe, mle chakula, mwende mkapumzike kidogo, saa 9 mwingie kwenye kazi za nje. Mtatoka darasani mtaenda bwenini, mtabadilisha nguo, alafu kengele italia kwenda kwenye chakula. Mnapobeba sahani na bakuli kwenda dining, kenyewe ndio kanatoka darasani kama nini? Nyo. Atafika bwenini kuvua kiatu dakika 16, alafu anaingia bafuni. Unajua kuna watu hata kwenye nyumba ya kupanga hawezi kukaa, lazima upige makelele. Ataingia bafuni, ninyi mmeshamaliza kula, mmeshaosha vyombo, mmeshasafisha ukumbi, ndio sasa mnakutana napo njiani, kelele kidogo kanaenda.
Ano, vipi, bado msosi upo?
Nyo! Wakati wa kula hayupo, yeye ndio anataka anamsia msosi. Kutokufanya jambo kwa nini? Kwa wakati. Ataenda slow slow, akianza kupiga mswaki. Utafikiri anahesabu. 1, 2, 3. Nyo! Na ole wako uwe mke mnyo. Wewe mnyo, wewe watu. Mwanamke mnyo. Yaani kunga mboga. Jamani, hizi nyanya, siku hizi nyanya siku hizi ni ngumu wewe. Nyanya, tangu lini nyanya ikawa ngumu kama sio uzembe wako? Yaani kuosha vyombo, yaani kuna wamama kuosha vyombo mpaka akae anyoshe miguu, aanze kuosha vyombo.
Hebu nipe hicho kijiko.
Na mtu mnyoa lazima mtu anayetuma
Hebu niletee kikombe.
Mpaka mume anatuma, "Baba fulani, hebu nisogeze hilo dekio." Kujua jambo kufanya kwa wakati ni mzigo mkubwa katika watu wengi. Sasa mzigo huo wa kuimba makambi, je, kuna ambaye anaimba wimbo tofauti? Ni wakati wa kuimba wimbo huu. Kitu gani? Makambi. Kama magoli yako uliyokabidhiwa, kwamba Mungu nisaidie, fungua milango, au Mungu niandae, ombea wahudumu wetu, ombea ratiba za makambi, jipange kwa makambi yaliyofanikiwa. Haleluya! Makambi ya pale huwa sio ya kitoto, ni makambi yaliyoenda shule. Kwa msimu huu tunaimba wimbo huo. Leo tarehe ngapi? 20. Bado mwezi huu tarehe 18 mwezi wa 8 tunaanza makambi.